Wananchi wa Iborogelo leo mmefunika. Nilikuwa mbunge wenu kwa kipindi cha miaka 5, 2015 2020. Ninawashukuru sana kwa kunipa imani kubwa sana kwa kuwatumikieni kwa miaka 5. Namshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa kunijalia uhai, afya njema kwa kipindi chote cha miaka 5. Ndugu wana Iborogelo, nimekuja tena leo kuomba kura, kumwombea kura Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kujiombea kura mimi mwenyewe na kumwombea kura diwani wenu Bundala. Mtatupa?
Za kutosha.
Ndugu wananchi, kwa mara nyingine na furaha kubwa ya kusimama mbele yenu wana Manonga, tena nikiwa kifua mbele kwa kuwatumikia kwa kipindi cha miaka 5, huku tukiwa tukipata mafanikio makubwa sana ndani ya jimbo letu, jimbo lililokuwa jipya mlilonikabidhi mwaka 2015. Tumepata mafanikio makubwa ambayo hatukuwahi kuyapata inawezekana toka tupate uhuru. Ndani ya jimbo letu la Manonga kuna sehemu nilikuwa naenda kuomba kura, hakuna shule za misingi. Kuna sehemu kulikuwa hakuna sekondari, lakini tuliahidi kwenye maeneo hayo. Na jimbo hili ni jimbo kubwa, ni jimbo kubwa kuliko hata jimbo mama la Igunga. Jimbo hili lina kata 19 na jimbo la Igunga lina kata 16. Jimbo hili linaanzia mipakani mwa Singida katika mto Wembele huko kata ya Igoweko, unapakana na mto Wembele kule kuna vijiji Kamwina, Seregei, Sapila, Mazila, Mwina, Buhekela, Bugingija, Buga ya Mbelele. Huko nakuta watoto wanatembea kwenda shule, wanatembea umbali wa kilomita 12 kufata shule. Tena ni shule ya msingi. Ni sawasawa na mtoto atoke Itibula kule aje hapa Iborogelo, ni kilomita ngapi? 7. Kwa hiyo mtoto atoke Itibula aende mpaka Ngulu kufata shule ya msingi. Wakati nikiomba kura nilikiwaambia wananchi wanichague nijenge shule, nipunguze adha ya wanatoto wetu kufata shule umbali mrefu. Wakati mwingine wanapata mitihani wakiwa njiani kwenda shule, na vijana wenyewe ni wadogo wadogo, miaka 7 mpaka 12, wanatembea umbali mrefu. Niliwaambia wananchi wanichague, wanipe kura mwaka 2015 niondoe adha hizo. Nikapata kura nyingi sana. Leo nasimama mbele yenu kuwaambieni nimejenga shule za msingi mpya 5. Shule mpya 5 ambazo 2015 hazikuwepo. Tumejenga shule ya msingi Seregei, tulipeleka milioni 80. Tumejenga shule ya msingi Seregei, ipo kata ya Igoweko. Tumejenga shule ya Tambarale kwenye kijiji cha Igondela 2015, hiyo shule ya msingi haikuwepo. Tumejenga Igondela, tulipeleka milioni 100. Tumejenga shule ya msingi hizi mbili kata ya Mwisi, tukapeleka milioni 80. Tukajenga shule ya msingi Kishelele kata ya Nkinga, tulipeleka milioni 60. Tumejenga shule ya msingi Igumila, tumepeleka milioni 66 hapa jirani yenu Ziba. Na shule hizo nazowaambia 2015 hazikuwepo. Leo nasimama kuambieni shule tumezijenga na watoto wanasoma kwenye shule hizo na tumezisajili. Kasoro shule ya msingi Igumila iliyopo kata ya Ziba ambayo yenyewe mwakani Inapokea wanafunzi wa darasa la kwanza hapo Igumila. Ziba oye! Morogoro oye! Ndugu wananchi, mwaka 2015 nilitembea kata kwa kata nikizungumza juu ya ujenzi wa sekondari kwenye kata ambazo hazina sekondari. Leo nazungumza, nimesimama mbele yenu. Tuliahidi kujenga shule za sekondari 6 kwenye kata 6. Leo nawaambieni tumejenga sekondari 7 badala ya 6. Tumejenga ziada ya shule ambazo tulitakiwa kujenga 2015. Shule 6 tumejenga shule 7. Na shule zote nimetoa michango ya simenti zaidi ya 200 mpaka 300. Ndugu wananchi, tumejenga shule ya sekondari Buhekela ipo kata ya Igoweko. Tumejenga shule ya sekondari Manonga, inaitwa Manonga Sekondari, ipo kata ya Igoweko. Tumejenga shule ya sekondari Tambarale kata ya Tambarale. Tumejenga shule ya sekondari Ugaka kata ya Ugaka. Tumejenga shule ya sekondari Mwamala kata ya Mwamala. Tumejenga shule ya sekondari Kitangiri ambayo wao Kitangiri wamependa waite Sefu Gulamali Sekondari. Lakini pia tumejenga sekondari Iborogero. Mwaka 2015 sekondari Iborogero kulikuwa hakuna. Uongo kweli? Tumejenga hatujajenga? Na sekondari ya Iborogero tulianzisha kwenye mkutano wa hadhara nikizungumza na wananchi mwaka 2016 mwezi wa 5, tukiwa pale kwenye ofisi za CCM, ambapo nilichangia haraka haraka mifuko 150 ya simenti kwa ajili ya kuanzishwa sekondari hiyo. Tukajenga madarasa mawili na baadaye wafadhili wakatuongezea mawili. Lakini wafadhili wetu walizuiwa kufanya kazi zao za kimaendeleo ndani ya jimbo na ndani ya kata hii na ndani ya kijiji cha Iborogero. Altijara, taasisi ya Waislamu iliyoko hapo chini hapo. Walivyozuiliwa wakaniomba mbunge wao niwasaidie waweze kupata kibali. Nilikwenda kumuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuwaomba wapate kibali waweze kuendesha kazi zao. Na rais akanielekeza nimuone waziri wa mambo ya ndani, na waziri wa mambo ya ndani kipindi hicho alikuwa Kangi Lugola, akanipa kibali cha wao kufanya kazi. Na kibali nilipewa mimi, na kibali nikawapa taasisi. Taasisi wakasema, Gulamali, tukupe zawadi gani? Tukupe nini kama malipo ya kutusaidia? Nikawaambia, kama malipo hayo mnaotaka kunipa mimi, nendeni mkajenge madarasa shule ya sekondari Iborogero. Iborogero oye! Madarasa yamejengwa hayajajengwa? Kwa niaba yenu kuwawakilisha. Au nilikosea? Nilikosea kusimama kwa niaba yenu? Gulamali oye! Magufuli oye! Leo Iborogero kuna sekondari hakuna? Tumejenga na shule imepata usajili, na Gulamali alisimamia kupatikana kwa usajili. Katika sekondari 7 tulizojenga, 4 zimepata usajili na zingine zinaanza kupokea wanafunzi mwakani form 1. Na katika shule 5 za msingi tulizojenga ambazo hazikuwepo 2015 tulizozijenga ndani ya miaka 5, shule zote 5 zimepata usajili. Kuna wakati mwingine shule unaweza ukazijenga hata miaka 3 4 umemaliza, lakini usajili hupati. Uongo kweli? Lakini mbunge wenu baada ya kumchagua aliamua kuwasomesha watoto wenu jimbo zima la Manonga. Mbunge akawalipia ada watoto wanaofaulu ndani ya jimbo la Manonga, jimbo zima, bila kubagua mtoto huyu ni Muislamu, mtoto huyu ni Mkristu, bila kubagua mtoto hana dini, wote tulisomesha. Hatukuangalia huyu mtoto wa tajiri, huyu mtoto wa masikini, wote niliwalipia ada. Hatukuangalia huyu mtoto ana baba au huyu mtoto hana baba, wote niliwalipia ada.
Nimewasomesha watoto wenu ndani ya jimbo hili la Manonga wote kupitia fursa hiyo niliyowapa watoto wenu, ufaulu ndani ya jimbo letu ukaongezeka. Tumepunguza sifuri sana, nyingi sana. Sifuri zimepungua ndani ya jimbo la Manonga, na division 1 zimeongezeka, zimekuwa nyingi, na sasa tuna wasomi wengi. Uongo kweli? Na katika mkoa wa Tabora, katika ufaulu wa watoto wetu kidato cha 4, niwaambie wana Iborogero, wilaya ya Igunga imeongoza ndani ya miaka mitatu mfululizo katika mkoa wa Tabora. Kwa matokeo ya kidato cha 4 tumeongoza.
Kelele ya kwanza kwa Gulamali yake.
Kati ya halmashauri 194 Tanzania, Igunga inashika nafasi ya 9. Kati ya halmashauri 194 Tanzania, Igunga wakati mwingine inashika nafasi ya 10. Hizo nafasi sio ndogo. Nafasi ya pili wakishika Tabora mjini, lakini Tabora mjini kitaifa wanashika nafasi ya 32 au 33 au 20. Sisi tumeingia kwenye 10 bora Tanzania ndani ya kipindi cha Gulamali, cha kipindi cha miaka 5. Tumefanya vizuri kwenye sekta ya elimu. Tumefanya vizuri kwenye sekta ya nini? CCM oye! Magufuli oye! Iborogero oye! Ndugu zangu, hayo ni mafanikio. Mafanikio makubwa sana ni kumkomboa kijana wetu kuondokana na ujinga, maradhi na umasikini. Nimekuwa sehemu ya historia ya maisha ya watoto wenu. Wakizungumza historia zao wananitaja na Gulamali. Au nilikosea kuwasomesha? Mwaka jana peke yake nilitumia fedha zangu binafsi milioni 65 kuwalipia ada watoto wenu. Milioni ngapi? Mwaka jana peke yake nimesomesha watoto wenu. Wengine leo wako vyuo vikuu, wengine wamemaliza, lakini wote tunasababisha kwamba tuondoe ujinga, umaskini na magonjwa ndani ya jamii yetu. Gulamali oye! Magufuli oye! Bundala oye! Ndugu zangu, tumefanikiwa sana. Ndani ya miaka 5 wilaya yetu ni kinara kwenye sekta ya elimu. Hakuna wilaya inatufikia ndani ya jimbo, ndani ya wilaya ya. Na katika wilaya ya Igunga shule zinazoongoza ni shule zinazotoka ndani ya jimbo la Manonga. Manonga oye! Ndugu zangu, tuliahidi 2015 nikichaguliwa niwe mbunge wenu nitahakikisha kila tarafa tunapata shule ya kidato cha 5 na 6 ndani ya jimbo la Manonga. Leo nasimama mbele yenu kuambia ahadi hiyo nimetimiza. Tumepata shule ya sekondari Ziba, tumepata shule ya sekondari Mwisi. Mwisi oye! Ziba oye! Shule hizi ndiyo shule nzuri kuliko shule yoyote ndani ya wilaya ya Igunga. Ziba na Mwisi. Tumefanikiwa. 2015 wilaya ya Igunga ilikuwa na shule za kidato cha 5 na 6, shule mbili tu, Igunga sekondari na Nanga. Lakini leo nasimama kuambieni tumetoka kwenye 2 tumefika kwenye 4. Tumetoka 2 tumefika ngapi? Tuna Igunga sekondari, tuna Nanga, tuna Ziba, tuna Mwisi. Na kuifanya wilaya ya Igunga kuwa miongoni mwa wilaya zinazoongoza ndani ya mkoa wa Tabora kuwa na shule nyingi za kidato cha 5 na 6 kuliko wilaya nyingine yoyote mnayoijua ndani ya mkoa wa Tabora. Tabora mjini wana shule 4 za form 5 na form 6. Wana Tabora Boys, Tabora Girls, Kazima na Milambo. Shule 4, tena shule toka enzi ya mkoloni. Wilaya inayofuatia ni wilaya ya Igunga. Ina Igunga sekondari, ina Nanga, ina Ziba, ina Mwisi. Wilaya zinazofuatia mnazozijua nini ndani ya mkoa wa Tabora kama Nzega ambao ni majirani zenu, Uyui, Sikonge, Urambo, Kaliua, wengine wanayo moja, wengine wanazo mbili. Wilaya nzima. Sisi tunazo ngapi? Sisi tunazo ngapi? Ndani ya miaka 5 Gulamali kajenga mbili. Nalingana na majimbo mengine, wengine kwenye wilaya zingine zenye wabunge wawili, zenye wabunge watatu, zenye mbunge mmoja. Gulamali kafanikisha ndani ya jimbo lake shule ngapi? Mbili. Tumeenda nao ngoma draw kama wilaya. Na Choma iko njiani shule ya tatu. Na mkinipa tena niwe mbunge wa miaka mingine mitano, nitaziongeza na zingine.
Kelele ya kwanza kwa Gulamali yake wewe.
Mtanipa. Mtanipa. Mtampa na Magufuli. Na Bundala mtampa. Ibolokelo oye. Hapo vipi?